Mzee wa Kunyoosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda, kama yaendi unaenda mwenyewe.
Bwana, uwanja pale Jangwani umefikia hatua gani hivi sasa toka tenda ilipotangazwa kwamba uwanja unaanza kujengwa?
Unajua nikwambie kitu kimoja Mnyasa. Vilabu vyetu vimegubikwa ni manake na siasa nyingi sana. Wao walikuwa hana uhakika manake wa kutengeneza, yani kuanza ujenzi wa uwanja mapema. Hawakupaswa kutuambia bwana, sisi hapa tukimaliza kusaini tu mkataba hapa tunaenda kuanza mara moja ujenzi wa uwanja. Hakuna cha uwanja pale unaojengwa. Zaidi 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 manake waliposikia Simba watapita na paredi yao pale, wameenda kujaza vifusi. Sasa pale kuna vifusi tu vimejazwa, lakini hakuna uwanja ambao manake unajengwa. Na hiyo yote manake ni kwa sababu siasa imeingia kwenye mpira. Hiyo ndio changamoto kubwa manake. Yaani hivi vilabu tunaendesha kisiasa siasa. Kisiasa siasa. Sasa ni kitu ambacho manake hakitakiwi. Kuwa kama tajiri Jeruti. Tusema kuwa kama tajiri Jeruti. Akisema kuwa nafanya hivi anafanya, na huwa asemi kuwa anafanya lini. Kwani wakati anawaambia Simba nitawaletea basi, alisema lini anawaletea basi? Wakati anawaambia Simba nitawasajilia mchezaji mkubwa, alisema lini anawasajilia? Kauli si aliongea hiyo wakati kabla hata msimu ambao manake ulikuwa umepita. Sikaja kwenye dirisha dogo ndo kamsajili huyo mchezaji mkubwa. Kweli au sio kweli?
Kasajili.
Sasa wewe yani waige mfano, yani waige mfano wa Jayrutty. Mimi Jayrutty nampenda sana kwa sababu kanyoka. Yaani ni mtu ambaye manake kanyoka hivi. Yaani yeye anaenda sambamba kama na mimi. Mimi napenda sana tajiri ambaye manake anaonyoka hivi. Hataki zile kona kona. Kuwa akiahidi anafanya, anafanya kweli. Lakini huku sisi manake tunapigwa kama vile manake kiini macho manake. Ah, tafanya hivi. Ndio nitolee hivi. Kumbukumbu zangu zinaniambia kabisa. Engineer Hersi wakati tunamkabidhi kuwa rais, alituambia kabla manake hajamaliza muhula wake atakuwa uwanja tayari kashajenga. Uwanja uko wapi? Uwanja uko wapi?
Manake bado.
Sasa hivi tena tunaenda kumchagua tena. Na jinsi ambavyo alivyokuwa manake hakuna demokrasia, hakuna, kwani hamna mtu mwingine ambaye anaweza manake akawa rais? Kwa nini manake yani yeye fomu yake manake yeye ya kwake tu peke yake? Hakuna demokrasia, hakuna kitu chochote. Ndio nini sasa? Ina maana yani hamna mtu mwingine manake anaweza kuwa rais pale ni zaidi ya engineers. Sasa iko kitu ambacho manake hakifai, kwa sababu manake utake usitake utamchagua engineers. Ndio maana nikasema kuwa viongozi hao wataendelea. Fomu moja sasa ndio ya kwake tu imepitishwa. Ina maana si anapita bila kupingwa. Sasa uchaguzi wa nini? Kulikuwa kuna haja ya kufanya uchaguzi. Angeendelea tu.
Kwa uwanja vipi sasa? Maana si imejaza vifusi pale.
Ndio aje kwenye kampeni atatuambia kuwa sasa manake nichague tena ili nijenge tena uwanja. Mpaka amalize tena manake msimu, yani mpaka hivi itakuwa ni manake kazi yake, manake akija kwenye kampeni anatuambia kuwa mimi nakuja kujenga uwanja. Akija kwenye kampeni atatuambia sisi nakuja kujenga uwanja. Ndio hiyo story ambayo ilikuwepo. Kwa sababu wakati anaingia pale tunamweka pale. Aliwaambia kabisa kitu cha kwanza nitawafanyia wana Yanga. Kwanza moja, kwanza nitawasajilia wachezaji wazuri na nitaweza kurudisha ufalume wa Yanga kwenye ligi ya Tanzania na kimataifa. Kweli hiyo hapo kongole nampa. Maana anasemaga mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpe. Hiyo kwa asilimia yani asilimia kama 70, 75 hivi kafanyikiwa. Kwenye ahadi yake uwanja nini kakifanya? Ndio kwanza tunaona kila siku mikataba tu mara asilimia 50 hivi hivi, hakuna kinachoendelea pale zaidi ya kifusi. Mwisho wa siku wametufedhehesha pale, Simba ameenda pale kuchimba dawa.
Simba ameenda?
Wameenda kuchimba dawa. Simba sitafsiria vibaya wengine, japokuwa manake wanasema sijui wamekunya sio mfanyaje. Simba ameenda kuchimba dawa, anajua yeye dawa alioenda kuchimba pale anajua.
Na wanasema kama uwanja utajengwa wataendelea kuchimba dawa.
Ndio tafsiri yake.
Mashabiki wa Simba.
Sasa ndio pale sasa manake inatakiwa manake watu waingie kazini, wazungushie mabati, uwanja ujengwe. Simba ana akili. Yaani Simba manake anatufunua sisi akili. Sio unaelewa? Kile kitendo alichokifanya Simba kile cha kutufunua sisi akili. Pale pangekuwa pamezungushiwa mabati pale ujenzi unaendelea, Simba angeenda kuchimba dawa wapi? Angechimba kwenye lami huku. Eti umesikia Simba anakuja, wameweka vifusi.
Sasa vifusi sisi ni waraisia kwa sababu vifusi manake anataka kuchimba dawa unachimba kirahisi. Si vinakuwa kilundolundo hivi. Unachimba kirahisi. Kwa hiyo wao wenyewe viongozi ndio wamela. Yaani Simba kaja kutufunua pale kutuambia jamani, hapa hakuna chochote kinachoendelea mpaka dakika hii. Sasa sisi ngoja tuchimbe dawa ili tuwastue. Wamekuja kutustua. Tunataka ujenzi uanze pale. Vinginevyo ngao ya hisani tena Simba atapiga pale yake anakuja kuchimba dawa tena pale.
Ngoja.
Hisani. Sikishakuwa hapo. Sio kweli lazima tuongee. Hata kama manake ujenzi uendelee basi zungusheni basi mabati basi, yaani zungusheni mabati kuonekane manake yaani kuna nini ambacho kinaweza kuendelea hapo. Lakini kulikoni manake kufanya pale kuweka kifusi na parking za magari na watu kukaa tu ovyo ovyo tu, watu hawafanyi kazi wala nini, wanashinda shinda pale, wanategemea manake vilabu ndio viwatendee. Yaani badala wewe klabu ikutegemea wewe, wewe ndio unaitegemea klabu. Uliona ulishai kuona wapi? Yaani wewe ndio unatakiwa uichangie klabu yako. Sio tena eti klabu eti ndio ikuchangie wewe yani. Yaani maisha yako nyumbani kwako na familia yako unaenda kutegemea kwenye klabu kweli? Mimi huwa nashangaga. Sijai kuonaga. Umeona pale Simba? Umeona Simba? Simba miaka yote toka nimeanza kuijua. Huwezi kumkuta mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba kaenda pale kwenye klabu ya Simba pale Msimbazi pale. Kwanza pale pampangishwa pale wafanya biashara wapo. Utaenda pale unakaa pale nani pale? Unamkuta kiongozi pale wa Simba? Kuna mtu utamkuta pale? Sasa hata pale nako pale Jangwani pale. Pale sio kijiwe. Zile ni ofisi. Watu wanatakiwa wafanye kazi pale, uje pale kwa tukio maalum. Sio mtu wa yani kila siku wewe, yani maana yake inaenda kwa Mungu wewe uko pale yani wewe ndio Yanga yani maana yake wewe ndio umezaliwa nayo, wewe ndio yani ndio utakufa nayo. Kweli? Mwisho wa siku hata kitu kikiibiwa maana yake ni nyinyi mnaoshinda shinda pale.
Kwani mashabiki wa Yanga wepi ambao unawazungumzia hapo?
Wako wengi, mimi siwajui kwa majina wala nini na wala sina shida kuwataja. Wenyewe wanajijua. Yaani mimi nikiongea hivi maana yake wenyewe wanajijua.
Maana wenyewe wanaenda kushinda tu pale hivi.
Asubuhi mimi napita pale, ile si ndio njia yangu. Asubuhi, mchana, jioni, usiku watu unawakuta wako pale. Wanafanya kazi saa ngapi? Wanafanya kazi saa ngapi? Mtu unamkuta kabisa pale na kibahasha chake, naenda kuonana na engineers. Nini? Fanya kazi, achana na habari za uchawa. Yaani fanya kazi. Ndio haya mambo yampelekea, manake watu wanafanya vitu vya hisani, vitu vya kijamii. Unaanza kuweka yani manake compare manake. Kwenye matamasha ni watu wanaweka compare manake. Hili si tamasha la Kibwana, hili alijafanya vizuri, tamasha zuri sijui la nani. Kibwana na Jobu mchezaji wa nani? Sio Yanga. Na Mzize mchezaji wa nani? Eti kisa kumbe hawajaitwa. Sisi ni chini mimi nimezipata. Kisa hawajaitwa eti. Yaani Kibwana na Jobu hawajawaita. Sivyoona? Hajawaita. Ndio maana manake ile wakaona bora wamfagilie nani? Mzize. Lakini pale unakosea. Wale wamfanyia ile ni hisani, wala hawajafanya ile kwa faida yao wao. Wao wamefanya manake ili wakatoe kwa watu wenye mahitaji. Na hata Mzize kafanya naye hivyo hivyo kwa watu, na ndio maana Mzize alimwaga wese kwa bodaboda. Ina maana kakumbuka alikotokea. Si unaona? Sasa wewe una pozi yake afu eti wewe ni shabiki wa Yanga. Mimi ndio hapo napoona kuwa manake uchao umepitiliza, uchao sasa unapitiliza kiasi kwamba mpaka mtu sasa unaongea vitu ambavyo hujui unaongea kitu gani.
Kwa mzee kunyosha wewe hawa wanaozungumza maneno ya kukejeli baadhi ya wachezaji na wanaotaka kushinda kwenye klabu, wewe mzee kunyosha hutaki kabisa wewe.
Mimi kifupi manake pale klabuni kama saa hizi saa 11, saa 10, saa 12 kaa mpaka asubuhi. Sina doubt na wewe kwa sababu tayari ushafanya shughuli zako, ushatafuta hela ya familia yako, unaenda pale sasa mnabadilishana mawazo na siku ambazo za matukio maalum kuanzia asubuhi kweli mpaka jua linazama. Yaani mpaka sasa ile yani injinia anasema ah, jamani sasa mimi naondoka sasa, ondokeni na nyie ndio ile mnaondoka. Hizo ni dharau. Hata huko vilabu vikubwa hawafanyi hivyo.
Watu hawashindi vilabuni. Yaani kila siku manake wewe kwenye klabu, kwenye klabu, kwenye klabu. Una kazi ya kufanya? Ndio hii hapa hii ukiambia bwana engineer hata kama kafanya kitu kibaya wewe unaruka ni na mtu. Bwana huyu engineer huyu hajatufanyia 1 2 3 unaruka naye kwa sababu mwana ni sichawa. Akitoka kibahasha na kupenyezea. Sasa sio maisha, tufanye kazi. Fanya kazi. Hii klabu sisi ndio inatakiwa manake tuichangie. Sasa hivi ndio kipindi cha usajili hiki. Una 500 yako, una buku yako, una nini? Tena sisi ndio tunatakiwa tuhamasishe, jamani viongozi tufungulieni basi hata kamfuko chetu ili na sisi mashabiki manake tuweze kuchangia, mashabiki wanachama tuchangie ili klabu iweze kusajili wachezaji wazuri. Sio wewe tena wewe unaenda manake kupata bahasha. Yaani Yanga haijatengenezwa kwa ajili wewe ya kukuhudumia wewe na familia yako. Wewe unabaki kuwa ni shabiki, wewe ndio unatakiwa uhudumie. Yaani Yanga yule ni mtoto anatakiwa uhudumie kwa sababu kumleta kocha hela, kumleta mchezaji hela, kila kitu kinachofanyika pale ni hela.
Kwani mashabiki wa Simba wanafanyaje wao?
Eh?
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba hawana shobo na viongozi wao. Mimi nimeshafanya research, hawana shobo na viongozi wao. Na ndio maana hata mashabiki wa Simba hata kwenye media manake viongozi wao wakizingua wanawapasua. Mara ngapi hapo walikuwa watu wanaruka na Mangungu? Mara ngapi watu walikuwa wanaruka na Mangungu? Mangungu hajaweka sawa mambo. Wasingeruka naye.
Manake mashabiki wa Simba wenyewe wanafunguka.
Mashabiki wa Simba sio wanafiki. Si mashabiki wa Yanga wengi ni wanafiki, wengi machawa. Watu tunategemea maana klabu ndio iendeshe maisha yetu. Maisha yako hivyo. Unatakiwa ufanye kazi. Wewe kila siku unaongea na nitawapasua, ni maana yake yani kila siku nitawaambia. Mnaotegemea ni klabu ndio iwafanyie kitu. Ile klabu inataka nyie ndio ifanyie ni kitu, sio klabu ikufanyie wewe kitu. Yaani unakaa unavimba kabisa wewe Yanga, alafu maana yake ukitoka hapo unasubiria kibasha. Wewe ulishawahi kuona wapi? Au ukitoka hapo yaani unategemea Yanga ndio ikupe dili. Yanga haihitaji kukupa wewe dili, wewe ndio unaitakia Yanga ndio ihudumie. Ndio maana umeitwa shabiki, ndio maana umeitwa mwanachama.
Mzee Kunyoosha anafunguka ni.
Mimi lazima mimi kazi yangu ni kunyosha. Kwani ukweli mimi huwa naongea ukweli. Yaani mwaga sipindipindi hivi, hata kesho na kesho kutwa mtu akiniita popote, mtanyooka hivi. Sipindi hivi. Ndio maana nikasema hata swala la uwanja viongozi kweli wamezingua kwa sababu wametoa ahadi ambayo sio. Walituambia baada ya kikao kile kufungwa tu pa shughuli inaenda kuanza, mpaka saizi hapa mwezi si unaisha huu. Umeshaona hamna kitu ambacho kinachoenda, sio? Na kitu kilicho nyuma kabisa Simba kuja pale kutufanyia pale, yani nani ile kutufanyia sisi ni kutustua, nyie wajinga nyie. Stukeni. Simba ametustua. Wewe Simba ulimwona lini akapita Jangwani na hii? Kwani Simba kwani hajawahi kuchukua? Kachukua Simba, kachukua misimu minne. Misimu minne Simba kachukua. Alishawahi kupita pale Jangwani? Sisi hapa kila msimu ambao tutachukua kombe, barabara kubwa kupita ndo pale Msimbazi, pale si center. Msimbazi lazima tupite.
Manake mjini.
Center pale. Lakini Simba ushawahi kumuona Simba kachukua kombe lake kaja pale? Ndio hii mara ya kwanza kaja kustua kwa sababu yeye katuambia nyinyi mnasema mnajenga uwanja, uwanja wapi? Aje angalia, anakuja pale anakuta vifusi. Ah, sasa chimbe dawa kwa sababu gani? Wacha chimbe dawa. Wacha chimbe.
Manake
Walikuwa na haki kwa sababu sasa pale si vifusi, kuna manyasi kule, kuna nini? Kwa nini wasichimbe dawa? Mnatoka watu mnakuja juu, oh watu wamechimba dawa sio mfanyaje mfanyaje? Hapana. Ungezungusha pale mabati pale. Ujenzi unaendelea pale, Simba angeenda kuchimba dawa, angebomoa geti. Na asingepita. Angepita huko kwenda Msimbazi kwao.
Neno lako la mwisho sasa ni lipi mzee wa kunyoosha?
Amini neno langu la mwisho, manake viongozi wanatakiwa wanapotuambia kitu watekeleze, kwa sababu nasema viongozi na imani manake kwa 100% Engineer Hersi bado ataendelea kuwa kiongozi wa Yanga Africa. Na bado Yanga kama mashabiki wanachama bado tuna imani naye, manake aendelee kuwepo, ila asiongee kwa miemko, asiseme kitu ni kwa sababu tu anasema, aseme kitu kutokana na uhalisia uliokuwepo. Huo ndo siku zote kiongozi bora, manake anaongea ukweli, ndio kiongozi bora. Asiongee tu eti kwa sababu manake niwalizishe mashabiki. Wewe hata alituambie bwana, saizi hapa klabu yetu haina hela kusajili mchezaji mkubwa, sisi tutaelewa tu. Sisi tumeshapitia huko mpaka bakuli tumetembeza. Sisi tumeshapitia. Sisi mashabiki wa Yanga sisi tunajielewa.
Sisi mpaka bakuli tulitembeza na klabu yetu ilikuwa inasonga na ilikuwa inafanya vizuri.
Bwana
Japo sio kwa asilimia kubwa, lakini ilikuwa inafanya vizuri, hata tukikutana na Simba kinachimbika. Kwa hiyo atuambie ukweli, mimi nataka tu viongozi manake wao wawazi kama wanyoke kama Jayrutty jinsi ambavyo alivyonyoka kwa Simba. Yule ni mdhamini tu lakini kanyoka. Akipewa uongozi nini itakuwa?
Bwana mimi nikushukuru na nikutakieni kila la heri.
Asante.